Fellow Kenyans, I think ni wakati umefika sasa tuache mchezo. Jana mwingine aka ule unabii wa Musa, ule unabii uliomtokea Musa kwamba Musa, mahali umesimama ni mahali patakatifu, hicho kiatu kifue. Jamaa sijui kama alitoa kiatu akaona kama ni kamera na yeye achukue video kama wengine vile wengine walitoa simu zao wakaanza kuchukua kamera, I mean videos. Sasa jamaa ama alikuwa na practice bottom up. Unajua hii slogan ya bottom up yenye rais alituletea imeleta maneno sana. Sasa unaona huko mwingine anachukua kiatu, anafua kiatu kutimiza ule unabii wa Musa, mahali umesimama ni mahali patakatifu, unaweza toa hiyo kiatu. Akatoa kiatu, kiatu kikamea mapawa kikapeperuka. Haya, unaona mwingine ni yule anachukua kamisi tatu anapea deputy president, eti hiyo kamisi pelekea bibi yako. Unaona vile Wakenya wana practice bottom up. Ndio maana naambia watu, ulicho nacho mkononi kitumie vizuri. Naona mwenye alikuwa na kiatu alitumia kiatu yake vile alitumia. Mwenye alikuwa na kamisi tatu akapea deputy president apelekee bibi yake. Sasa mimi naona kama next, si next wengine watatoa na ile nguo ya ndani number 1 wapee mheshimiwa rais. Ama wengine sasa wanaweza ona kama paika ni ya kufanyia mazoezi, wengine waletee rais paika wamwambie pelekea sijui nani. Eh? Ah, Wakenya mtaniua. Yaani kamisi ndio deputy president anapewa kamisi. Zamani hizo wengine marais wa zamani walikuwa wanapewa kitu kama chogoo. Rais alikuwa anapewa vitu za maana maana, kama huko kwetu Kisii analetewa ndizi kubwa kabisa. Lakini sasa wengine za hii mumeanza kunishangaza bwana. Mumeanza kunishangaza bwana na hii maneno ya kupea rais kiatu, mwingine anapea rais mheshimiwa naibu wa rais kamisi. Ah! Enyewe Kenya kuna Afrika na kuna Kenya.